Najitoa kwa yote, kidogo changu nachopata tule wote, ila kipenzi changu unanichiti na nakuita cha wote.
Unajua mke wangu, maisha yetu yamekuwa kama kamari, yaani hatujui lini tutapata au lini tutakosa. Kuna muda kwamba mimi nishakubali kabisa kuwaluza, yaani mimi ni mkosaji kabisa, kwa sababu kila siku haya maisha kwangu yanakuwa kama mzigo tu. Na isitoshe mke wangu, yaani kila leo, kila kukicha, afadhali ya jana. Yaani jana yetu naiona ni bora kuliko hii leo. Inaniumiza sana. Kuna muda najifikiria, hivi kuna kitu gani ambacho mimi Mungu nimemkosea kiasi kwamba napitia mateso kiasi hiki? Moyo wangu unashindwa kabisa kuvumilia. Moyo wangu unashindwa kabisa kujua ni wapi nilipokosea. Kuna muda nakaa nafikiria sana mke wangu, shida unazozipata hapa nyumbani. Ona wewe mwenyewe shahidi, hatujatia chochote tumboni, jikoni mpaka amelala hapo. Yaani tumbo linanguruma tu, linahitaji haki yake. Na hapo hapo bado tunadaiwa kodi katika nyumba za kupanga. Hivi nadhani haya maisha mpaka lini mke wangu? Nachoka, tena nachoka sana. Ndio maana nimekuja hapa mke wangu, nimebeba kibegi hivi, bora nitoke niende nikazurure huko, huenda nikapata chochote kile kitusaidia hapa nyumbani. Maana wahenga wanasema riziki ya mbwa ipo miguuni mwake.
Mke wangu, wale wapangaji nahisi kama vile wanaishindwa ile nyumba, hawataki kunilipa kodi yangu. Ishafika kwenye 200,000 sasa, hawataki hata kunilipa. Kila nikienda Viswahili, kila nikienda Viswahili, mara hivi, mara kafanya hivi, mara imetokea hivi. Watanilipa lini pesa zangu?
Mume wangu, usiongee maneno kama hayo. Wewe ukisema hivyo mimi nitasemaje? Na unajua kabisa wewe ndio kiongozi wa familia hii. Mimi mwenyewe nakutegemea wewe, na wewe ndio kila kitu kwangu. Sasa ukishakuwa unanikatisha tamaa hivyo, mimi unaniweka kwenye wakati mgumu. Na pia anayetoa riziki ni Mungu. Kwa unapoongea maneno kama hayo, huoni kama vile unamkufuru Mungu? Mume wangu, usipende kuongea sana kauli kama hizo, kwa sababu unapokuwa wewe kama hivyo unaniweka pia na mimi kwenye wakati mgumu, na unajua kabisa mimi nipo kwa ajili yako na wewe ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo ukiwa unaongea maneno ya kunikatisha tamaa, na wewe mwenyewe pia unakata tamaa, unaniweka kwenye wakati mgumu sana. Kikubwa ni kupambana tu, mume wangu, turudi kama mwanzo. Kwani mbona mwanzo hatukuwa hivi?
Sasa mume wangu, nahisi unaona hali ya hewa ilivyokuwa mbaya. Sasa hivi uchumi ni mbaya sana, umeshuka. Sasa mume wangu, unashindwa kuwa mvumilivu hata kidogo. Walikuwa nakulipa vizuri kipindi cha nyuma chote, leo ndo nakuwa mkali hivyo kwa sababu tu kwa muda mfupi tu waliochelewesha, hata mwezi haujaisha ushaanza kupiga kelele kama hivi. Acha roho mbaya mume wangu, ishi na watu vizuri.
Nafahamu mke wangu, dini zinatuhusia sana tuwe wavumilivu, kwa sababu anasema kwamba hakika wenye kusubiri wapo pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini sisi mke wangu, yaani kila siku ni sisi tu? Mtaa huu wote huu hakuna mimi asiyenifahamu, na sio kama mimi ni maarufu labda kwa sababu ya umaridadi wangu, hapana.
Mimi ni maarufu kwa sababu ya madeni. Yaani leo hii mimi hata nikipata shida hata ya shilingi 1000 tu nahitaji nikamwazime mtu. Hakuna mtu yoyote hapa mtaani ambaye atatoa hela yake akaniazima mimi. Nina madeni kila sehemu. Nadaiwa kila sehemu mimi. Hivi haya maisha gani haya mke wangu? Kikweli naumia sana mke wangu. Na nikikuangalia mke wangu, wewe sio mwanamke wa kuishi maisha haya. Unafahamu fika mke wangu. Wewe sio mwanamke kabisa wa kuishi maisha haya.
Eti wamekwama. Na mimi kama nimekwama je? Mimi nataka pesa zangu. Yaani mimi ninachotaka ni pesa zangu. Alafu unawatetea. Nikajua fika utasafiri na mimi. Lakini naona mke wangu unawatetea. Unamhitaji sana yule kijana ama? Au kuna nini kinachoendelea?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Wewe nenda. Maana wahenga wanasema mguu ulotoka mtume kauombea. Riziki yako ipo tu na itaendelea kuwepo mume wangu. Usikate tamaa katika maisha, kwani haya ni majaribu tu tumepewa na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi pambane mume wangu, yataisha.
Mume wangu, mbona unakofika ni pabaya sasa? Yaani mimi ndo akuniambia namtaka yule kijana. Kwa muda gani tumeishi nao hapa? Nisiwatake kipindi chote hicho, niwatake sasa hivi.
Sio naenda pabaya. Kitu ambacho ninachotaka mimi ni pesa yangu. Basi. Sijui unanielewa eh?
Sawa.
Mke wangu, wewe ni mwanamke wa thamani sana kwangu. Kweli kuwa na wewe najihisi ni mwenye bahati sana. Kwani hakika wewe ni zawadi kwangu. Mwenyezi Mungu amenibariki kuwa na wewe. Namshukuru sana Mungu kwa sababu kuna muda nakata tamaa kabisa, lakini mke wangu wewe unanitia nguvu. Kuna muda naanguka, lakini unaniokota na kunipa moyo. Hakika wewe ni mke bora sana. Nakupenda sana mke wangu. Basi ngoja mimi niende nikapambane. Ila usisite kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Usichoke, kwa sababu dua zako zitanifanya mimi nifanikiwe katika mambo yangu.
Sawa mume wangu, nipo kwa ajili yako.
Mke wangu, nakupenda sana. Tena zaidi ya unavyodhania. Naomba nikuache niende nikapambane. Sawa mke wangu.
Sawa nimekuelewa. Mwenyezi Mungu akutangulie.
Sawa mke wangu.
Maisha yanabadilika, leo umepanda, kesho umeshuka, riziki nayo imekata na madeni yamenizunguka.
Tulia mwanangu, mbona kama hivyo mwanangu? Oh, sikia mwanangu. Sichekeshi. Sichekeshi mwanangu, mbona kama hiyo babu langu vipi mpaka muda huu?
Tunadhalilishana ndugu yangu. Sasa na mambo gani haya?
Wewe sikia. Usitie huruma mbele yangu. Wasicheke. Sicheke. Wasichekeshi mwanangu.
Sawa
Sichukulie mdogo dogo. Sicheke. Wewe sicheke. Tulia, sichekeshi mwanangu haija. Wewe tulia.
mwanangu, yes.
Mimba lako napita nalo hili.
Mimi simu ndo ninayotumia ndugu yangu kwenye mawasiliano.
Sikia. Kacheza kwa babu vipi wewe unatumia simu kitu gani?
Ee Mwenyezi Mungu, mjalie mume wangu huko aendako, msimamie kwa kila hatua anayopita.
Majaribu huja nyakati ambazo kwamba hauna kitu, Mwenye nacho tatumia alicho nacho kupata kitu.
Habari yako?
Safi tu, kwema?
Kwema. Mume wako yupo?
Hapana, mume wangu hayupo, katoka.
Katoka. Maana nilikuwa nakuja kwako. Au wewe ndio ulikuwa unakuja nyumbani? Lile jambo letu umelitekeleza?
Lakini mimi ni mke wa mtu.
Mke wa mtu. Basi nipeni hela zangu.
Ehe, bora ulivyorudi. Haya, hela iko wapi?
Mibaluzo tu kwenye mke wangu, hamna hela.
Mibaluzo ndo nini?
Hamna hela yani.
Wewe, unajua usinichefue.
Jamaa mwenyewe mizingo aliofuata namdai kwa hela yangu. Lakini hajanipa.
Nimekwambia ukitoka hapa urudi na hela. Unakuja hapa huna hela. Wewe mwanaume una nini? Kwani kila siku mimi ndo niwe naongea tu? Haya, mimi nataka hela hapa. Yaani nipo hapa tu nimepaukiana hivi. Umenichukua hivi mimi kwetu wewe hivi? Umenitoa kwetu hivi? Naongea na wewe, mwanamke sina mafuta, sina perfume, natembea nanuka vikwapa tu. Alafu wewe uko barabarani unatembea huko unapiga story na masela zako, mimi nyumbani niko hivi. Hebu nipe hela mimi bwana, usinishikie shikie kidevu mimi.
Lakini mimi nimemchukulia tu simu yake.
Iko wapi hiyo simu nipe? Ndio leta. Hebu leta. Sasa unatoa kama nini?